Baada ya kuona kuhusiana na safari yangu ya kutaka kujiajiri na mambo mbalimbali ambayo nilieleza, sasa watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini sasa mwanzoni uliamua kuja kuajiriwa? Na hili ndio swali ambalo ningependa nilijibu, kwa sababu pia na wewe ni muhimu sana kujua kwa nini unataka kujiajiri badala ya kuajiriwa. Kuna vitu mimi vilinifanya na vilinipeleka kwenye kuajiriwa hapo mwanzoni, ndivyo ambavyo nataka tuviangalie. Cha kwanza kabisa ni mfumo wa elimu. Unajua mfumo wetu wa elimu hasa hapa Tanzania hautengenezi au hauandai watu kujiajiri, unawaandaa watu kuajiriwa. Kwa hiyo hata kama nilikuwa nataka kujiajiri, lakini mfumo wa elimu ulikuwa umeniandaa kwa ajili ya kuajiriwa. Ulikuwa umeniandaa na kunitengeneza kuwa mwajiriwa. Na mimi degree yangu ya kwanza nilifanya kuhusiana na mambo ya biashara na uongozi, lakini katika specialization ya uhasibu. Kwa hiyo nilikuwa nimeandaliwa kwa mhasibu. Kwa mfumo wa elimu uliniandaa hivyo, kwa sababu mfumo wetu wa elimu au jaribu kutengeneza kitu chetu wenyewe, lakini unajaribu kutuandaa kwa watu ambao tunatumika katika mfumo fulani ambao umeimarishwa tayari. Mfumo wa elimu hautambui vipawa na vipaji na uwezo wa binafsi ambao mtu anao. Kwa hiyo mfumo wa elimu ndio ulinipelekea, kwa sababu hata ninachofanya sasa hivi sijasomea katika mfumo ule rasmi wa darasani. Kwa hiyo mfumo wa elimu ulinipeleka kwenye mfumo wa kawaida wa kwamba mtu unapomaliza shule hasa chuo unatakiwa kwenda kujiajiri. Lakini mbili ni matarajio ya kijamii. Nilipomaliza shule, jamii inatarajia wewe utakwenda kuajiriwa kwa kupata kazi nzuri. Ninapozungumza jamii, nazungumza wazazi wako, nazungumza marafiki, ndugu, jamaa na watu wanaokuzunguka. Na unajua ni fahari kwa mfano kwa wazazi kuona kwamba mtoto wao, kijana wao amemaliza na ameajiriwa. Kwa hiyo hata mimi matarajio ya kijamii pia yalinilazimisha. Ndani yangu nilikuwa nasikia kabisa kwamba kuna kitu cha ziada naweza nikafanya, kuna kitu tofauti naweza nikafanya, lakini jamii ilikuwa inaniandaa kwa kutumia matarajio yake kwamba tunatarajia mtu aliyemaliza, aliyefaulu vizuri atakwenda kwenye ajira. Kwa hiyo mfumo wa jamii ulinipeleka na kunisukuma kwenye ajira, na wakuwa kwa watu wengi ambao pia wamesukumwa kwenye ajira kwa sababu ya matarajio ambayo jamii ilikuwa nayo juu yao. Lakini cha tatu ni matarajio ya kufurahia maisha pale unapokuwa na ajira nzuri. Unajua nilipokuwa mwanafunzi ilikuwa kama vile nikiangalia watu walioajiriwa, mtu anaamka asubuhi, amevaa vizuri tai, anaendesha gari yake, anaenda ofisini. Ni aina fulani ya maisha ambayo nilikuwa naona kama vile watu wanayafurahia sana. Nikajua kwamba na mimi pia nikiajiriwa katika kampuni nzuri au katika shirika nzuri, basi nitafurahia maisha pia kama wengine ninavyowaona. Kitu ambacho baadaye nilikuja kugundua kwamba sio kweli kwa kila mmoja, kwa sababu nilikutana na watu wengi ambao walikuwa wanalalamika, wananung'unika, wanafanya kazi wasizozipenda, wanaamka asubuhi hawatamani hata asubuhi ifike, Jumatatu ikifika wanaumia kwa sababu wana kitu kingine wanapenda kukifanya, lakini wameshindwa kukifanya, kwa hiyo wanalazimika kufanya kile ambacho hawakipendi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia kwa nje tu, lakini sikuwa najua kwa ndani kwamba kumbe kuna watu wengi ambao kama wangeambiwa wachague tena maisha yao, wangebadilisha namna ambavyo wameyaishi sasa hivi na kufanya kile wanachokifanya. Na sababu ya nne ambayo ilinifanya pia niingie kwenye ajira hapo mwanzoni, kwa maana ya kuajiriwa mahali, ni kwa sababu ni utaratibu ambao ulikuwa umezoeleka na kila mtu. Ni utaratibu ambao umezoeleka na kila mtu, ma classmate, watu tuliosoma nao. Tumezoea hivyo kwamba ukimaliza utasoma shule ya msingi, kutoka shule ya msingi utaenda sekondari, kutoka sekondari kisha baada hapo utaenda chuo kikuu, pengine kama utafika mpaka chuo kikuu, baada hapo utafaulu, kisha uende kuajiriwa katika kazi. Kwa hiyo ni mfumo ambao, utaratibu ambao kila mtu ameuzoea. Baada hapo utaoa, utaolewa, kisha utapata watoto, pengine utajenga nyumba, utazeeka, mwisho wa siku utafariki. Kwa hiyo ni kama vile kuna mfumo fulani umetengenezwa wa maisha ambao kila mtu lazima apitie huko. Usipopitia unaonekana kama mtu wa ajabu. Kwa hiyo ni utaratibu ambao ulikuwa umezoeleka na mimi nikajikuta nimeingia katika utaratibu huo. Lakini sasa haya yote niliyoeleza, nini kilinifanya kuajiriwa? Inawezekana na wewe pia sasa hivi uko kwenye ajira na ndivyo vitu kati ya hivi vimekupelekea, au kuna vingine pengine zaidi, au pengine bado hujapata ajira. Sasa ni muhimu kufahamu mambo haya ili ujue namna gani sasa unaweza ukatengeneza ajira yako kwa namna ambavyo wewe unaipenda na ikakuongezea kipato. Sasa nikirudi tutakuja kuangalia zaidi ni jambo gani ambalo hasa linipelekea mtazamo wangu kubadilika kuhusu ajira na nilifanya nini baada ya hapo. Kwa tukutane katika video inayofuata ili tujifunze zaidi katika safari yetu ya kutengeneza ajira zetu wenyewe na wewe kukusaidia kuwa na kipato cha uhakika kupitia kazi yako.
See you at the top.